Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Arusha unajua kuna vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo viko Arusha wamejaliwa talent, na hizi ndo talent ambazo zinapatikana Arusha. Kama wewe ni mkazi wa Arusha, hautawahi kuacha kusikia machalio wanaitwa machalii wa R. Ni moja kati ya machalio ambao wanafanya poa sasa hivi kwenye upande wa burudani na chuga dance.
Tunategemea kwamba na hizo tasnia tutajua tu from nowhere, tunazipataje?
Bana, kwanza niko nao hapa, nitapiga nao story mbili tatu hivi, alafu tutajua ni kitu gani wanacho.
Na cha tatu, tunakuwa lazima
Inakuwaje mjuba?
Gudi gudi sana.
Uko sawa kabisa?
Yetu kabisa baba.
Kuna watu hapa wanaishi kwa bando
Wanakuita nani?
Chuga boy au Chalia Ara.
Chuga Boy.
bando Tanzania
Chuga Boy, kwa nini kwanza Chuga Boy?
Chalia Chuga, Chalia Ara.
Hiyo kitu ndio ilisababisha sana watu kurecruitiwa
Hii aina mbili hiyo. Ni jina tu.
Naona uko na Dogoli. Dogoli inakuwaje?
Freshi.
Wanakuita nani jina lako la ambalo wanakujua nyumbani?
iliyopo kwenye internet 24/7. Kuna mtu hapa chuo ambaye anaweza
Wanaita Rashidi Alidi.
Rashidi Alidi. Kwa jina la kisanii?
Dogoli Mjuba.
Dogoli Mjuba. Nani ndo alikupa hilo jina la Dogoli Mjuba?
Ni meneja ambaye ndo tuko naye ndo alinipa hilo jina.
Meneja ambaye uko naye ndo amekupa hilo jina.
Eh.
Meneja alikutoa wapi au ulikutana wapi na meneja?
Ni katika harakati za kiroho mbaya.
They no longer not tunatengeneza bidhaa, ila kuna social entrepreneurship where you but still impact jamii yako.
Yaani ile katika moja mbili tatu. Akaona tukae tuunde kikundi. Ndo mpaka hapo yeye Mungu ametujalia.
How is that communication? How is that
Ulikutana wapi na Chuga Boy na mkameki chemistry mkawa mnaeka vichekesho zenu pamoja?
Na pia kwamba tunafundishwa chuo
Chuga Boy ndugu wangu.
Chuga Boy ndugu yako kabisa?
au mpaka tuje tufike kule tuambiwe haya,
Eh, brother.
Braz, tumbo moja au
kuanzisha kitu fulani, usubscribe sehemu
Ndugu tu.
ndugu, yani ni kwako ni mtoto wa nani kwenye familia yenu?
fulani mpaka ulipe dola fulani. How are we getting those information?
Mi mamangu anamuita mwenzake mama mkubwa.
Mama mkubwa.
Asante sana kwa kutupisha
Eh.
Kwa mahali wakati mnafanya harakati zenu mkajikuta mna okay, mlianza lini labda kufanya vichekesho vyenu au mlianza rasmi lini kama crew kufanya vichekesho vyenu?
hii fursa hii. Hizi fursa tunazipataje na vipi ambavyo tutatusaidia kuimarisha uchumi Kwa hiyo kama kuna mtu hapa angeweza kusema chochote juu ya hilo, lakini nafikiria huu mchango zaidi kwamba
Ungeongea hapo na brother.
Okay.
vitu kama hivi vijenge na Karibu sana.
Bwana brother, nimeambiwa mlianza lini kufanya vichekesho vyenu?
Yaani kwa sisi Chuga Comedy tumeanza miaka 2 iliyopita.
Okay, miaka miwili iliyopita.
Mara nyingi mimi huwa napenda kujibu maswali kwa kuuliza maswali.
Mlianza na management yenu mliokuwa nayo hii au mkopo mwanzo mlikuwa hamna management?
Ni management yetu tulionayo.
Ni wangapi watakataa kukubaliana na mimi kwamba Watanzania wengi wanaishi vijijini?
Okay. Ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo mkiwa mnafanya hizi chuga dance nini?
Asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini, hawaishi
Changamoto gani ambayo mnakutana nayo?
Changamoto ziko nyingi, ila tunaongelea changamoto kubwa ni kwamba ni pesa tuseme.
mjini. Lakini hakuna mtu anayejua kwa nini wanaishi kwa wingi vijijini na wachache tunaishi mjini, na sisi tunaishi mjini tuna masuala tunaendelea.
Kwa sababu kuendesha hichi kitu so lele mama, kinahitaji hela sana. Sasa tukijaribu kufuata matangazo, unajua Arusha iko vizuri kwenye media hizi.
Tukiweza kujibu hilo swali,
Kwa hiyo unaambiwa kila kitu, unaambiwa da, yani kampuni unaifuata inakwambia makao makuu da,
basi changamoto nyingi zitakuwa zimetoka.
Nenda da.
Kijijini kuna fursa nyingi, ndio maana Watanzania wengi wako vijijini.
makao makuu da. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa wasanii wa Arusha. Changamoto nyingine ni mamlaka hizi zinatusumbua nazo kwamba zinataka chao, alafu ukiangalia sawa wajuba hawana hela, inakuwa tena ni changamoto hivyo.
Na kwa sababu hiyo ni kwa sababu kule kijijini na Watanzania wengi hatu upload, tuna download. Taarifa nyingi tulizonazo ni za Ulaya,
Kwa tunaona kwamba wasanii wanawaposti kwenye mitandao yao ya kijamii mkiwa mnacheza zile nyimbo zao kistaili za chuga chuga.
Marekani, ndizo tunazozifata na ndizo tunazoishi nazo.
Je, kuna manage yoyote mnapata kutoka kwa wasanii?
Lakini taarifa ya jinsi watu wanavyoenjoy kule kijijini hatujazi upload.
Wasanii hamna,
Muende vijijini
Zaidi ya kuwaposti tu.
yaani ndo ile tu kukuposti, mtu kakuposti, lakini ndo mwisho hapo yani.
upload, alafu watu wote watoke mjini waende vijijini.
Je, walishawahi kuongea na nyie kuhusu kufanya nao project labda?
Hamna si. Wakiongea tu na unakuta ni mtu anayeongea tu liishe, anaongea aondoke.
Okay.
Ni kwamba katika yale yote yaliyokuwa
Kwa mnakuwa kama vile wanawapotezea.
Unakuwa umeachwa, yani ndo umeachwa hivyo baba.
ni kwamba
Kwa hiyo sasa nyie harakati zenu ni mnaziendesha tuseme kimenomeno yani.
leo hii tunazungumzia teknolojia, teknolojia, teknolojia.
Kimenomeno hivyo hivyo na management yetu ambao haina nguvu niseme.
Tunazungumzia innovation and creativity.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta wahisani, mtu mwenye mchambi nini aje fresh, sisi tuko tayari kufanya kazi na tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukatengeneza pesa, maana sisi tunaangalia pesa jomba.
Lakini tunapozungumzia juzi na bunifu na teknolojia, naomba nirudi tena nyuma. Sisi kwa upande wetu wa taasisi za
Tengeneze pesa.
Kwa kama sasa hivi mkapata management ambayo inawaambia oya wanangu tuwapelekeni da mkafanye vitu, nyie mko tayari?
serikali, kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumekwama.
Tutaangalia na side nyingine kwamba tunasoma, ni ngumu tena kwenda tukakae da na wakati huku unasoma, labda kama tutakufanya transfer fresh, yani si tuko si mradi ni hela baba inaongea hapo.
Na ni nani basi wa kujikumbusha juu ya hilo? Ni sisi sisi pia tutoke na jumbe hapa, tuone ni namna gani tunakwenda kuelekeza. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba kuna baadhi ya sera, sheria na taratibu zimepitwa na wakati.
Okay, tukiongelea kivingine vingine kuachana na hii style ya Arusha, ni style gani ambayo au ni uigizaji gani mwingine ambaye mnao?
Ambazo tunatakiwa kuona ni namna gani tunazibrush na tunazitengeneza vizuri.
Tunafanya uigizaji tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye akaunti yetu kuna content tofauti tofauti. Kuna za Kimasai, yani tofauti tofauti, si tuko kila mahali yani.
Zile nzuri tubaki nazo, zile ambazo za
Mm.
So hatuja base tu na style za Chuga no,
kuziboresha tuweze kuziboresha. Naomba nitoe mfano mdogo.
Mm.
ila kuna Kimasai pia kinahusika kule,
Kwa sasa hivi
Mm.
kuna Kichaga kinahusika,
kuna kitu kinaitwa SME policy.
Mm.
kwa vitu kama hayo mengi kinyama.
SME policy yetu ni ya mwaka
Mm. Ah, okay, akati mnakutana na Dogo Lee, nani kwanza ndo alimshauri mwenzake bwana tufanye vichekesho?
leo hii tuko 2020. Ni miaka mingapi?
Aye, sisi tu wakati tunaanza
Hapa katikati tunatakiwa
Mm.
akuwepo
Mm.
marekebisho.
yeye. Kwa ni issue tu nilimuona nikasema chali anaweza, tukamfuata tukamchukua chali.
Tuliondoka na kampuni mwaka huu kwenda kwenye mashindano South Africa,
Na kweli tumemfua na
Mm.
mashindano ya teknolojia na kitu kinaitwa
anaelewa, anafanya kazi fresh yani.
Ah, okay.
productivity ya ukazi.
Ah, okay. Ah, okay, sasa hivi unawaambiaje watu ambao let's say watakuwa sponsor wenu au unawavutiaje watu waje kuwa manage nyie mfanye nao kazi, unawaambia nini?
Kufika kule, yeye anachukulia teksi au maana ya SME ya 2003 ya Kitanzania. Kufika kule wenzetu wako mbele. Kwa ni kuona ni namna gani sisi kama taasisi za serikali au sisi watu wa
Kwanza tunakaribisha watu ambao wanaona kuna kitu ndani yetu wanaweza
Mm.
serikali tunaboresha
wakakitumia kutengeneza pesa, maana
Mm.
zile sheria,
anayekumanage anataka pesa, si ndio?
Ndio.
sera na taratibu ili kuweza kuona ni namna gani
Sasa sisi tunawaita wawekezaji, si ndio?
Ndio.
tunachangia
Awekeze kwetu
Mm.
ubunifu na jinsi.
pesa, sisi tuna uwezo wa kuitengeneza, ila tukipata management yenye nguvu waje si tufanye kazi, yani aina mbili.
Ndio. Mm. Mm.
Na mtu anayeona basi naweza nikafanya na wao matangazo, tuko fresh, yani hatucheki tu Instagram, tunafanya mavitu kila kitu.
Mm.
Akicheki Instagram labda anataka kutumanage, tunamsikiliza fresh madili, yani tunafanya mchongo wa maana.
Ah, okay. Ah, okay. Tuje kwako Dogo Lee. Dogo Lee, unawezaje kumanage, unasoma?
Ndio nasoma.
Unawezaje kumanage masomo na vichekesho?
Naweza.
Mm. Yaani ni muda gani unahutumia huu kwenye vichekesho, ni muda gani unaotumia kwenye masomo?
Kwenye masomo ni kwa mfano Jumatatu mpaka Ijumaa niko kwenye masomo.
Mm.
Na ikifika Jumapili na Jumamosi ndo tunaingia kupiga harakati.
Mm. Okay. Una familia, je, familia wanakusapoti kutokana na hiki kitu unachokifanya?
Ndio.
Wanakusapoti asilimia zote kabisa?
Ndio.
Mm.
Ndio.
Mm. Okay, ikatokea sasa hivi mtu akakwambia akawa manage nyie akaambia muende da. We je, utakuwa tayari kuhama kuwa mbali na familia yako?
Kwa sababu tunasoma,
Mhm.
inaweza ikawezekana au isiwezekane kwa sababu kama labda ufanyike uhamisho kwa shule na kama wazazi watakubali.
Mm. Mm. Mm.
Ndio, ndo hapo sasa tutaenda kufanya kazi.
Okay, sasa unawaambia nini watazamaji wa Kismaty Media pamoja na Kismaty TV? Unawaambia nini? Hebu waambie, washawishi watu, maana mmesema management yenu ni kama imelegalega kidogo, haina nguvu ya kuwatosha kuwafikisha pale. Hebu washawishini wale wawekezaji waweze kuwekeza kwenu na nyinyi muweze kufika mbele.
Asi kama brother hapo alivyosema kwamba si tuko tayari kwa kila kitu.
Ndio? Mm.
Ikatokea mtu ametudhamini, si hatukatae, akaongea na management, mambo yanaenda.
Mm. Ndio.
Mm.
Haya. Okay, asante sana Dogo Lee. Shukran sana. Hapa nilikuwepo na machalii kutoka Chuga, wanaitwa Chuga Dance. Ukiangalia tu kwanza mavazi yao walivyovaa bwana, wenyewe utajua kwamba hii ni style ya Chuga. Hawa ndo Chuga Dance. Machalii wako poa sana, wanafanya vichekesho, wanafanya style za Chuga, wenyewe utawapenda. Hii ni Kismaty.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.